Okay, mambo vipi mdau mfuatiliaji wa chaneli yetu? Karibu tena katika mwendelezo wa series mbalimbali zinazorushwa katika chaneli yetu. The same tuko na mjomba, mjomba wake na Latifa bwana. Mjomba ni mama. Amekuja kwa ajili ya kumtetea mtoto wa dada yake hapa. Yeye ameweza kusimama kama mzazi na tumeona kile ambacho kilikuwa kitokea pale mbele kwa mamake mkwe pale, mama Batuli. Kuna dawa ambazo amezimwaga pale na kumwambia kama anaweza atoke na kama hawezi abaki, ikimaanisha kama yeye ndiye ambaye amehusika katika ugonjwa na kumloga Latifa, akitoka atakuwa salama, lakini asipotoka hatakuwa salama. Lakini nadhani umeshuhudia mwenyewe tukio limeshindikana mpaka mwisho, na tumeona isiyo kesi, basi tuweze kubaki na mjomba hapa tuzungumze mawili matatu. Mjomba, shikamoo.
Marahaba.
Habari ya kwako?
Njema tu.
Se mjomba, mimi ndo mara yangu ya kwanza kabisa kuweza kukuona. Latifa alikuwa akiniambia tu na mjomba na mjomba, leo nimekuona mara ya kwanza kabisa. Ulikuwa wapi kwani?
Mimi unajua shughuli zangu za kikazi na huwa nasafiri safiri mara kwa mara. Kwa hiyo kuwepo hapa Dar es Salaam inakuwa ni muda mfupi sana.
Muda mfupi sana. Okay, sawa sawa.
Isipokuwa huyu Latifa huwa nawasiliana naye mara kwa mara. Ni muda mrefu ameshawahi kuniambia matatizo yake baina ya yeye na mama mkwe wake, yani mama wa mume wake. Amejaribu kunieleza mambo mengi sana. Unajua kwa mila zetu sisi za Kimwambao au za Kibantu naweza nikasema, mimi mara nyingi sana huwa napenda kumsikiliza mume wake, ndio ambaye ni wa kwetu sisi, kawaida yetu.
Yes. Mume wake, yeah.
Latifa anapaswa awe karibu na wazazi wa mume wake.
Wa mume wake.
Sasa mara ya mwisho tulipowasiliana na huyu, alikuja nyumbani, nikamwambia nasema hivi, ili tuweze kulipatia ili swala hili ufumbuzi, mume wako nimeshawasiliana naye mara kadhaa, anakuja, ananiahidi kwamba atakuja nyumbani, lakini simuoni.
Yeah. Na
Mara nyingi nilikuwa nasisitiza sana awe anakuja, uje naye nyumbani mume wako, ili niweze kuzungumza naye, tutafute ufumbuzi wa swala hili.
Okay.
Kwa nia njema tu, si kwa nia, kwa sababu mimi namhesabu ni mwanangu pia, kwa sababu ameniolea mtoto wa dada yangu, namhesabu ni mwanangu. Kwa hiyo njoo tuje kukaa tuzungumze, alafu tukutane na wenzetu wa upande wa pili ili tuweze kulipatia ufumbuzi hili swala, lakini juhudi zote zimeshindikana.
Okay, sawa sawa. Sawa mjomba. Kwa taarifa tu, Latifa amekuwa akiumwa mara nyingi. Latifa amekuwa akisumbuliwa mara nyingi sana, na katika kuumwa kwake inasemekana mamake na Batuli ambaye ni mama mkwe wake yule ambaye mmekwenda kule kwake kumwaga zile dawa, inasemekana yeye ndo ambaye alikuwa akimloga, na zimefanyika jitihada mbalimbali za kuweza kugundua hilo na zimeshindikana. Zimefanyika jitihada za kuweza kumsaidia apone, zimeshindikana. Mara kadhaa sisi tumekuja hapa kumuona, tumemkuta akiumwa. Leo hii naona mmekuja leo. Mimi nilijua mnakuja kumsaidia labda muweze kumponyesha Latifa, lakini kumbe mnakuja kumwaga dawa. Kwa nini mmeamua kumwaga dawa pale?
Mimi nafikiri ni kweli Latifa anaumwa kwa kipindi kirefu, sasa hivi mwaka wa tatu, na kuthibitishia hilo ni mwaka wa tatu tangu apate maradhi hayo yanayomsumbua sumbua, lakini haya maradhi yanasababishwa na tumehangaika huku na kule. Hivi tunavyozungumza mimi na wewe tumehangaika sana sana, mimi na mama yake mzazi. Nafikiri mpaka tumefikia hatua ya kuchukua, kama nilivyokueleza kwamba nilifanya jitihada, juhudi za hapa na pale kuweza kuwasiliana na mkwe wangu ili aje tukae tuzungumze, zimeshindikana.
Yes.
Kwa kweli imefikia too much. Nikaamua kwamba sasa nichukue hatua za makusudi mimi mwenyewe kama mzazi wa upande wa Latifa.
Yes.
Nikasema kwamba kama ulivyozungumza hapa, mjomba ni mama. Kwa hiyo uchungu wa dada yangu uko karibu sana na huyu mtoto.
Yes.
Nikaona kwamba ni lazima nichukue hatua za makusudi. Nikaja kutengeneza hizi dawa, nazipata pata huko bara huko, kama kuna mchawi anafanya ubaya, kama ni zindiko kwenye nyumba baya na mambo mengine mengi. Kama ni mtu mbaya basi atapata matatizo, kusema ukweli atapata matatizo.
Atapata shida.
Kama ni mtu mwema hazimfanyi kitu chochote.
Okay.
Nikamwambia Latifa, leo tunakwenda tunatinga katika viwanja vya huko nyumbani kwa huyo mkwe wako, tunakwenda kufanya
Okay, nimekuwa nimeona muda ule katika ule msigano Latifa alikuwa akiruka tu pale kwenye dawa, anarudi, anaenda, anarudi, anaenda, anarudi.
yeah. Yeah. Yeah.
Lakini sijaona shida yoyote ambayo ameipata.
Yeah.
Alikadhalika wewe umeenda umerudi, umeenda umerudi. Sijaona shida yoyote ambayo umeipata.
Yeah.
Lakini mama alikuwa anagoma kuvuka kwa sababu hii, anasema nyie mna uhasimu na yule. Yeye si mbaya, ila mna uhasimu na yule.
Yeah.
Si kwamba angeruka zingemdhuru kwa sababu mna uhasimu na yeye, lakini yeye sio kwa sababu ni mchawi, kwa sababu ni mbaya.
Okay, mimi nafikiri yeye ni wasiwasi wake kusema ukweli. Mimi ni mtu ambaye mwazi kabisa.
Nafikiri kama nilivyokueleza mara ya kwanza, nilijaribu kumuita mkwe wangu ili ikiwezekana tukae tuzungumze mimi na yeye, aitishe ndugu zake na mimi niitishe, yani emergency meeting, kwamba kikao kile cha dharura, ili tuweze kukaa pande zote mbili, baina ya ndugu wa Ratifa na ndugu wa mkwe wangu, mjomba wangu ambaye mume wa Ratifa, tutafute solution ili tuweze tutengeneze unyumba wao au ndoa yao vizuri.
Mm. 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 Yes, yes. Mm. Mm. Zote mbili. Mm. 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 Mm.
Watu tukikaa katika mazingira ya uhasama, chuki na mambo mengine yanakuwa hayapendezi, tunawawekaje watoto wetu?
Mm. Mm. Yes.
Sasa hiyo yote haya yameshindikana, nikaamua kwamba mimi nichukue hatua hiyo ili kumuhami huyu binti ya dadangu.
Mm. Mm. Okay, sawa, nimekuelewa vizuri. Uliamua tu uchukue hiyo hatua ili uweze kumhami huyu binti wa dada yako. Mwanzoni kabisa wakati mtoto wa dada yako Latifa anasumbuliwa, analogwa na inasemekana kuna muda ameletewa manyau nyumbani kwake, kulikuwa na manyaunyau yameenda.
Yeah. Sawa kabisa.
Hayo manyau wakati anakuja mwanzoni, Latifa alishawahi kuambia?
Ameniambia mambo mengi sana kusema kweli.
Mm.
Mambo mengine ni aibu kuzungumza hadharani kwenye vyombo vya habari.
Mm. Mm.
Mambo ambayo anayapata huyu ni mambo mengi sana.
Mm.
Hayo manyau manyau, sijui usiku watu sijui wanapanda, anasikia sijui kwenye mabati huko, sijui watu wanamwaga mawe kokoto, sijui ana mambo mengi kwa kweli, na mengine nasema very confidential, ni siri kwenye moyo wangu.
Mm. Mm.
Mambo mengine yanakuwa si vizuri kuyaweka hapa sasa hadharani kama hivi.
Okay, sawa. Yeah, okay.
Sasa mimi naweza kusema kwamba nilivumilia mengi sana na matatizo ya huyu, ikafikia hatua ambayo nichukue hatua za makusudi za kufanya hivyo kama nilivyokuja.
Mm. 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 Okay, sawa. Okay, sawa. Umevumilia kwa muda mrefu na umechukua hatua za makusudi za kufanya hivyo.
Yeah.
Latifa alikuwa na mama yake, alafu mama yake anasema alisafiri, hatumuoni. Wewe ni mjomba.
Yeah.
Najua uko karibu kabisa, maana yule ni dada yako. Umempigia simu kumwambia hili ambalo limetokea?
Nimewasiliana naye mara nyingi tu kwa kuwa yeye yuko nje kwa shughuli za kikazi, na ndio maana yeye akaniambia kwamba tumekaa tumediscuss mimi na yeye tumejadili, tukajadiliana kwa kina, ikafikia hatua kwamba akaniambia kwamba naomba uniwakilishe, hatua yoyote utakayoichukua wewe, mimi niko nyuma ya mgongo wako, kwa maana kwamba nitakupa support kwa lolote lile.
Mm. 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 Okay, sawa sawa. Mm.
Kwa hiyo ndio maana mimi nikachukua hatua za makusudi za kumchukua yule binti, tukaja hapa nyumbani kwa huyo mkwe wake.
Okay, sawa sawa. Okay, sawa.
Yeah.
Na wakati wa umwagaji wa dawa umetuambia kwamba zinaweza zikakaa zaidi ya masaa zaidi ya wiki moja hadi mbili.
Ndani ya wiki mbili, wiki moja, wiki mbili, mpaka wiki moja na nusu inaweza kutumia.
Sasa yule mama Batuli sasa mle ndani, na maana hawezi kutoka pale.
Yeah. Yeye kama ni mtu ambaye ni mwema, hana matatizo, hana kitu chochote ambacho anachomfanyia ubaya wa aina yoyote huyu,
Mm.
haziwezi kumsumbua kwa kitu chochote, haziwezi kumsumbua.
Kabisa.